Tena kuna matukio mengine ambayo yametokea leo hii ambayo mama ambaye yuko hapa ameingiliwa nyumbani mwake na kuweza kupigwa mipanga na kuporwa pesa 100,000 na kubeba vitu vya thamani ambavyo vilikuwa ndani ya nyumba yake na mlango ambao umevunjwa hapa. Mpenzi mtazamaji, mambo ambayo yanaendelea huku kwetu ni mambo ya kutisha sana. Ndio hiyo hapo mlango ambao umevunja. Tumeweza kuongea naye baadhi ya moja mbili tatu na kumuhoji na kumuuliza kipi ambacho walichokuja kutafuta kwake na kuingia na kuvunja mlango hivyo, kwa sababu alisema kwamba waliweza kumtishia maisha, wengine walikuwa na mipanga, wengine walikuwa na silaha, na alisema ya kwamba hakukuwa mtu mmoja aidha wawili au watatu, lakini walikuwa watu takriban 15. Ndio mama huyu mwenyewe hapa anaelezea yeye mwenyewe.
Kwa majina naitiwa Antoinette Nara, niko mtoto wa Katanga, njo kwetu kwa asili, lakini niko naishi Majengo ya Pili. Kwa usiku ya saa 6 ya usiku kasikia mlango inabomolewa, napigiwa swali jiwe directement, nikasikia masauti za watu, njo waliingia mpaka mshambre, walikuwa na mipanga, walikuwa watu tatu, walikuwa na mipanga, wawili mipanga, mmoja njo alikuwa na bunduki. Sasa waliingia munyumba, akaanza nilomba makuta, tupashie makuta. Mimi nabajibia hapana, sina makuta. Seleta makuta. Ile saa ya discussion tuko nafaa discussion na wale ba mwizi, wakanipiga mpanga ya kumgongo, hawakurizika vile, waisha beba bateri, waisha beba kasaka kangu mulikuwa makuta tena. Wale wanakia hapana, tupatie makuta, iko ndio makuta yote hii, tupatie makuta. Mmoja mubale ba mipanga kanipiga mpanga kusura, ndio damu ikaanza kuya mwa ile usiku vile. Wakabeba na nguo, pièce ya nguo yenye nilikuwa nayo niliuzaka, wakabeba. Sasa balibeba vile, mwisho mwisho wakaanza pale kudéclarer ase tutamwacha tu hivi, unaweza enda aye tu na tumwache hivi. Yule alikuwa na arme akasema hapana, mkie twende. Wakatoka vile, maisha kata masinga zote za kura ishakuwa mugiza bo kutoka mule, wakasema nikobekea inje, wakaingia majirani mwenzangu. Sa wakati niko nalalamika vile, sina bwana, sina bwana, mtaniua bure kwa mimi niko nahangaika. Watoto nao wakaanza lia, bu kwanza lia vile, wenzangu nao wakabaingililia. Sasa baingililia mule munyumba, wakasikia masauti za watu, watu wanaanza lamuka mwiyo ma 0h30, njo walitoka mule wakabalomba makuta, naye akaibiwa makuta, njo walienda vile wale bajambazi.
Huyo mwanadada hapo ametoka kujielezea kipi ambacho kilichomkuta. Ndio hivyo ambavyo tunavyoishi huku kwetu. Usikose kusubscribe, kushare, kucomment na kulike. Mimi naitwa Jacob Daniel Pascal. Hii ni Alobo Vibes TV jijini Baraka. Asante.